Mi naona kama mama ni sawa. Unajua Wema bado msichana mdogo tu, haswa kwa huruka zetu za watoto wa Kiafrika, haswa wa Tanzania, bado msichana mdogo. Unajua msichana ambaye tayari ana uhuru wake anatakiwa awe tayari shaolewa, umeona, na kwake. Kwa hiyo kwa Wema mi naona bado ni msichana mdogo. Kwa hiyo mama yake kusema achague marafiki, awe na hawa kama si hawa, mi naona ni sawa. Na tena mi napenda nimpongeze sana Mama Wema. Unajua Mama Wema amekuwa mama wa mfano kwa wamama ambao watoto zao ni mastaa. Ninavyoona mimi amekuwa mama wa mfano, mama ambaye hachoki na mwanae, mama ambaye yani hata siku moja hajawahi kupuuzia jambo lolote la mwanae. Mimi nadhani Mama Wema kwa kweli anahitaji pongezi nyingi sana, na ni sawa. Na Wema kwangu mimi si shoga. Wema kwangu mimi ni mdogo. I am a sister, big sister. Kwa hiyo mimi naona sawa. Mimi sitaki kuingia huko ndani sana. Kwa sababu ikitokea una shida na mtu au unamtafuta mtu, iko njia rahisi tu ya kumpata. Huko sitaki kuingia sana, lakini wala hata sipingi wala sidharau. Naam. Mimi kwanza sina timu. Mimi ni dada, mimi sina timu. Mimi nipo pale nafanya kazi yangu, na wanasema kazi kwanza, mengine baadaye. Kwa hiyo nitakayekutana naye, nitakayeongea naye, nitakayezungumzia kwa siku hiyo au kwa kipindi hicho, sio kusema nina timu, hapana, au sijui nina hiki na hiki, hapana. Mimi nafanya kazi yangu, mimi niko pale, niko kwa ajili ya kazi yangu, na nikinogewaga sana mara nyingine huwa naamiaga Instagram, lakini niko kwa kazi, sina timu, simpendelei mtu na wala sina ushoga na mtu. Nyingine ni rumors tu. Wengine huenda wanania yao labda ya kitu kingine, kama ambavyo nilivyosema awali, ni sehemu ya kazi yangu. Najua wengi wamesahau chimbuko langu mimi. Mimi siwezi kuwa na beef na Hamisa, hilo namba moja. Alafu namba mbili, siwezi kuwa na beef na msanii yoyote yule, kwa sababu wao nawategemea kwenye kazi zangu. Huenda watu baadhi hawajui labda historia ya kazi yangu ya utangazaji nilikuwa naifanya. Kabla miaka kadhaa nyuma, mimi nilikuwa natangaza kipindi cha muziki wa Kiafrika, kilikuwa kinaitwa Afrobeat. Ile Afrobeat mimi nilikuwa natangaza news za udaku za wanamuziki peke yake, na ndio sehemu ambayo ilikuwa naifurahia mimi, na nilikuwa naonyesha kipaji changu kisawa sawa. Na kipindi cha sasa nimeona soko limekuwa, nisigande tu kwenye muziki wa Kiafrika, nichanganye. Ndio leo nikimtoa huyu nikazungumzia habari zake huyu, naonekana niko timu hii. Jamani, mnisamee, siwezi kuwa na beef na msanii yoyote, siwezi kuwa na beef na Hamisa wala nani. Yaani niko mimi kama mimi hapa, kazi tu. Watu wanaweza wakasema sawa, lakini na wewe pia unayeambiwa kwamba Mai ana bifu na wewe, yani yeye mwenyewe Hamisa anatakiwa atumie akili zake mwenyewe. Wanasema akili zako changanya na za kuambiwa, si ndio? Lakini wakati mwingine namuona kama haziitumii vizuri, kwa sababu kuna siku ilikuwa katika hali ya kawaida tu, kuna kitu niliposti kikamuhusu yeye. Dakika 10 15 hazijafika nikapigiwa simu na polisi. Na polisi ananiongelesha bila kujua nini ambacho mimi nimefanya. Kwa hiyo nikagundua moja kwa moja inawezekana Hamisa ana tabia ya kupeleka habari ambazo sizo kwa lengo lake yeye mwenyewe. Mimi naona hivyo sio sawa. Hapana, hapana, mimi nilitumia ustaarabu wangu, na unajua wana usalama siku hizi wana akili zao timamu. Yaani hawezi tu akapoteza muda wake bila sababu. Unapotoa taarifa na yeye mwenyewe nadhani mwana usalama, yani polisi anakaa na tafakari, anajua nifanye nini, ndio mwisho wa siku.
Ni kituo gani labda pengine ulifikishwa?
Niliambiwa kwamba yule aliyepiga alisema anatokea kituo fulani hivi. Mimi naona sio ustaarabu kukitaja. Na akasema wazi kabisa kwamba mama yake Hamisa na Hamisa wamedhamiria hili. Mimi nadhani kazi hii yetu ya wanahabari ni kazi ambayo ni wito. Haswa tunahabarisha jamii.
Kwa hiyo ifike mahali tuiheshimu, na kwa sababu sisi pia tunawaheshimu ambao tunafanya nao kazi. Kuhusu kesi mimi nikaona imeishia juu juu tu, kama ambavyo nilivyosema awali.
Ndio labda ulimpigia magoti Hamisa pengine.
Asubutu kwa kufanya nini yani? Kwa kukosa nini yani? Yani inakuwaje yani kwa mfano?
Mbona inasemekana ulitembea kwa magoti mpaka nyumbani kwao?
Awe magoti tu hivyo hivyo wanaanzaje yani? Hapana. Sio rahisi hivyo. Hii ni kazi. Na tena asikwambie mtu, bila mimi Hamisa hawezi kufika pale alipofika. Mimi nakwambia, naona watu wengi wanapenda kuandika habari za udaku, lakini ukijaribu kufuatilia habari zangu mimi za udaku, ni habari ambazo zinampeleka yule mhusika katika njia sahihi, hazimbomoi. Tofauti kabisa na wengine ambavyo wanadili na udaku. Mtu mwingine anaweza kadili na udaku akamharibia mwenzie maisha hivi hivi, lakini udaku ninaofanya mimi kwenye kipindi changu ni udaku ambao unamjenga, kama ni binti, kama ni kijana, kuelekea kule kunako. Nikifika wakati wa kuchambua, mimi nachambua kisawa sawa.
Sawa, lakini inasemekana kwamba kwenye chambuzi zako nyingi huwa unamgonga Hamisa Mobeto huku Wema ukimpamba. Kwa nini yeye naye usimrekebishe?
Hamna.
Au Wema yuko perfect 100%?
Ili usiseme katika matukio ambayo yana maswali mengi, ni bora upite kwenye njia ambazo hazina maswali mengi. Iko hivyo tu. Iko peki. Kuna wakati niliambiwa namzungumzia sana Wema, sisi simzungumzii sana nani. Nikaja kuambiwa tena huo ni upepo.
Inasemekana ukimzungumzia Wema unazungumzia kwa mazuri, lakini ukimzungumzia Mobeto unazungumza kwa madongo.
Unataka Wema kaamua kupita njia iliyo nzuri. Kaamua kupita njia iliyo nzuri.
Aha. Kwa njia ya Wema ni nzuri zaidi ya Mobeto.
Inavyoonyesha, kwa sababu ingekuwa njia ya kupinda pinda tayari angeingia kwenye mikono ya kipindi chetu. Hayo mambo yako kwenye nafasi yake yeye mwenyewe, kwenye moyo wake yeye mwenyewe. Wanasema moyo wa mtu msitu. Lakini kwenye kupendezeana hapo nyuma naweza kusema walipendezeana na Wema, wakaja wakapendezeana na Zari. Sasa hivi wanapendezeana na Tanasha. Nadhani kila mwanamke anakula kwa wakati wake. Nasema kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Diamond wa Wema, iwe mvua iwe jua. Yaani Diamond wa Wema. Hata ukijaribu kuangalia nyota zao vile ambavyo walikuwa, hata wakiamua tena kuwa Diamond wa Wema bwana, atapita tu kama vile ambavyo wanasema utamaliza mabucha lakini nyama ile ile. Wema ana nia nyingi ambazo alizitia kwa Diamond, na Diamond kafikisha zile nia ambazo Wema alizitia. Na kama mwanamke kama Wema vile alivyo, naamini kuna kitu anajivunia katika moyo wake. Mimi hajawahi kunipa siri, ila kwa nilivyosikiaga. Nilivyosikiaga. Mimi hajawahi kunipa siri, ila nilivyosikiaga ni kwamba Diamond na Wema kuachana kabisa kabisa ni ngumu. Nilivyosikiaga kwa habari zangu mwenyewe za kodi. Nilivyosikiaga kwamba Diamond na Wema kuachana ni ngumu, na mara nyingi sana sisi tunahisi wameachana, lakini wanakuwa hawajaachana, wana mapenzi ya siri. Nilivyosikiaga. Lakini.
Yes, mimi naitwa Suzy aka Suri baby. Guess what? Napenda sana kutumia app ya Global Publishers kwa habari zote za burudani, udaku, michezo, breaking news zote kabisa. Na mimi nakushauri wewe ambaye umekaa right now unaniangalia, hakikisha na wewe kwenye simu yako tayari umesha download hiyo app, then unapata habari zote ndani na nje Tanzania. I love you guys.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona yuko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana keki tena, kuna birthday
Kama unavyomuona hapo. Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points.
Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.